I want to tell Kenha namna hii. Mumeanza pale Ruiru, mumebomolea watu, mumechoma mizigo zao, mumaacha kama hawana kazi. Me, I want to tell King'ara, Akichafu. I want to tell Bwana Kichafu namna hii. Wewe ulishindwa kuongea parliament, umeona ukuje uongee kwa kazi za wananchi wa Ruiru. Nataka kukuambia hivi wewe Bwana King'ara. Saa hii notice imetolewa kwa watu wote wako pale Githurai kuanzia na Nairobi Mart kwenda paka pale juu pale mahali niko zinabebea. I want to tell you, chenye umefanya Ruiru, Ruiru si Githurai. I'm warning you. Tafadhali King'ara, Ruiru si Githurai.
Don't dare, don't dare.
Nimesikia polisi mwingine akisema ati askari wote wa government watakuwa Githurai. Jaribuni before mshike bunduki, mtatuambia vijana wetu mliua, mlipeleka wapi? Kwanza tukiona polisi na bunduki tutakumbuka watoto wetu walikufa Githurai.
Ni adui.
Jaribuni. Polisi ni adui Githurai. Kama William Ruto anatuma, anapitanga juu, wewe ni AP ulipata D+, unatumwa kuja upiga tear gas Githurai. Jaribu.
Jaribu.
The people's dignity must be respected. True. Kazi za watu lazima ziheshimiwe. Kama wewe King'ara unalipwa mamilioni na William Ruto, heshimu kazi za watu wa Githurai na watu wa Ruiru. Na that's why tunasema Ruiru need a good leader mwenye ataweka Ruiru on the map. Si mtu wakati Ndwale anaiba yeye amelala.
Academic dwarf.
Ruto anajina akisema affordable housing. Hakuna affordable housing yoyote yenye iko Ruiru na iko Githurai. Hakuna barabara inajengwa na serikali Ruiru. Hakuna mtu. Saa hii maji inapotezwa asubuhi inaletwa jioni. Stima inakatwa asubuhi, ni kama ikikatwa asubuhi inarudi saa 7. Ikatwa saa 11 inarudi kesho yake.
Labda inaenda kuchajiwa.
William Ruto na wewe King'ara, King'ara, wacha nikwambie, Ruiru si Githurai. Try it. Mtu alisema
At your own risk.
Risk.
try it at your own risk.
Don't dare.
Sisi tutakuchafua. Wacha vile unajiita King'ara. Na King'ara, wacha nikwambie, ukichoma mabiashara za Githurai, uko na biashara ya sigara hapa. Sisi wote tutafuta sigara.
Bure bila
Unaona hiyo benchmark? Tutafuta sigara zote. Naza prepare for the war. Ukichoma kibanda yetu, hata hiyo sigara pia sisi hatutachoma, tutavuta na tulewe na tukuone mzuri.
Na ni one term.
One time.
Githurai, ati wapi?
Githurai, Githurai.
Hebu niwaambie nyinyi makasia takataka wa Wakenya. Hii mali ya Githurai sio yenu. Sisi ndio tunajua mahali bus station inafaa na mahali haifai. Last time mlikuja mkabomoa na hatukuona matunda. Mlikuja mkaweka stage siku mbili tatu, mkaona ni kama haiingiani, then mkahama. Saa hii ati saa ngapi? Tunatuma order, tunatoa order kutoka Githurai. Kama mnataka kuhamisha mtu yeyote kutoka kwa soko la wananchi Githurai, ati soko la nani? Ni soko la serikali? Ni soko la wananchi Githurai. Kwanza muwape alternative. Ati nini? Na hiyo alternative ikuwe tu karibu na lami. Kama sio karibu na lami ni kwa soko ndani. One time. Hiyo ni upuzi. Na tunajua whatever you did, Wamatangi is part of the project. One time. Kwanza mlipanga na Wamatangi mwende mumbomole. Ndio watu wa Githurai wa feel very vulnerable. Wakikuja kubomolewa waone Wamatangi si alibomolewa, so sisi ni nani? Hebu nikwambie, Wamatangi ni mwanaume mmoja na bibi yake na watoto wake. Sisi Githurai we are over 120,000. One time. Na polisi Kenya mzima ni 120,000. So mtume kila mtu polisi wake. One time. Ati kila mtu nini?
Polisi wake.
Kama amuhamishi hao watu, kila mtu atumie polisi wa One time.
Wake.
Na polisi wakikuja, wengine utapata ni brother yangu, mwingine ni cousin yako, mwingine ni shosho yako. One time.
Girlfriend.
Wakikuja watupe mabunduki, tuwafukuze. One time.
One time.
Unajua hii Kenya sio ya mama ya mtu ati mnaamuka mna decide twende tubomoe Githurai. Kwani Githurai ni yenu? Are those guys orphans?
No.
Hata kama ni orphans, we are their parents. One time. So tukuelezea hivi William Ruto, kama unataka kubomolea watu wa Githurai, jilete mwenyewe, usitumane. One time. Usitumane, kuja wewe mwenyewe, kuja ubomoe, mkuje wewe na familia yako.
Sofia.
One time.
Sofia.
One time.
Sofia.
Kwanza ukikuja ukuje na compensation ya wale vijana ulipiga marisasi. One time. Kama constitution haisemi upige watu marisasi na constitution inasema barabara ni ya Kenya, hiyo constitution hatutairuhusu ifanye kazi wakati nyinyi mnataka.
Lakini wakati sisi tunataka haifanyi. Kuna mahali katiba imeandikwa watu wapigwe marisasi? Hakuna. Good. Kuna mahali imeandikwa watu waweke vibanda kwa barabara? Kunayo. So kama mnaitumia wakati inawafavor, sisi hatutaitumia. One time. Katiba ni yetu sisi wote. So kwanza come and explain. Ile clause ya kusema watu wauliwe iko wapi kwa katiba? Tukiiona tutahama. One time. Haiwezi kuwa tu wakati inawafavor ndio mnaitumia. Kwani nyinyi ndio nani? One time.
Mambo ya Kenha hapa hivi Githurai, tujue ya kwamba wakati barabara imejengwa ama ambavyo tunaelewa ya kwamba barabara inakuanga na road users. Na everybody is a road user. Mwenye anatembea kwa miguu, mwenye anatumia gari, mwenye anatumia mkokoteni, kila mtu anakuanga ni road user. So ikiwa ni barabara, tunafaa yenyewe hata sisi kama wananchi ndio tunajitafutia na tunaelewa kwamba tunatafuta. Na kuna vile ambavyo watu wameshashika ground pale, ni mahali ambapo wanakula na wanakunywa, wanapata kipato chao pale. So sisi tukiwa kama road users tujue ya kwamba kuna mahali pengine tumefungiwa jicho ndio tujitafutie. Si ndivyo Wakenya? Tumefungiwa jicho ndio tujitafutie tu pale. So tusiseme ya kwamba ati Kenha venye watakuja, wakuja wakiwa na utu, wakijali ya kwamba wanajua hao ni binadamu. Wasikuje ati ni kama goons, ati wamekuja tu hivi na vurugu zao pale. Wakuje ya kwamba waongee na wananchi kwa upole, waongee na wananchi na utu. Ndio hii mambo ieleweke ya kwamba hapa tuko katikati ya kwamba upande huu tuko kaunti ya Nairobi na upande mwingine tuko kaunti ya Kiambu. Sasa hapa kuna jambo linafaa lieleweke vizuri. Kenha mkipanga ama vile ambavyo mnakuja katika hii Githurai, ndio muweze kunyoosha barabara pale. Barabara itumike jinsi inavyofaa kutumika na all the road users. Tunajua ya kwamba na tunaelewa ya kwamba wale ambao tumeelewa mambo kidogo, tunajua ya kwamba kuna mahali ambapo kuna uvujaji wa sheria kwa sababu barabara haifai kutumika namna ile. Lakini kwa hili jambo ambapo wananchi wanajitafutia pale, siku watu wanaenda pale wanafanya biashara, wanapata chakula, wengine hata wanasomesha watoto pale. So kwa jambo lingine tuangalie ubinadamu uwe ndani yenu na sisi tuwe na ubinadamu, tuelewane sisi wote. So mi naomba ya kwamba Kenha kuwe na maelewano, kwa sababu hata kama kumekuwepo na uvujaji wa sheria ama kumekuwepo na bending of the law, kwa sababu sheria pale si kuvunja, imevunjwa, imebendiwa, imepinduliwa tu, kupinduliwa ndio watu ambao wanakulia pale, ambao wanapata kipato chao pale wapate. So kwa ufupi nasema hivi, Kenha kujeni na utu, msemezane na sisi wakaaji ambao ni wa Githurai, ambao ni wafanyabiashara pale, tuongee watu kwa watu, tuongee na utu, sisi wote tuelewane, lakini msikuje na uguni, msikuje na sijui na utia gas pale. Hebu kujeni venye mnakujaga tu, si wakati accident imefanyika pale kwa barabara, mnakujaga tu na kujeni na hiyo upole, mkutane na hawa wananchi tu pale. Wananchi ni binadamu kama nyinyi watu wa Githurai, muongee, msemezane na wao, kusikuwepo na vita, kusikuwepo na vurugu, na watu mtaelewana na wao na kutakuwepo na amani hii Githurai, na njia itapatikana, kwa sababu kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu sisi wote tuko involved kwa hii maneno. So Kenha, kujeni kwa amani na mkuje na utu, muangalie sisi kama binadamu na sisi kama ni watu kama nyinyi. So hatutarajii na tutaki vurugu na tutaki vita katika hii Githurai, tunataka tu amani na maelewano.